Sisi wote tukiwa viongozi, uchaguzi ikiisha, tufanyie watu wetu kazi na tuache chuki. Unajua kiongozi anaonekana ni kama mtu mchafu na mtu msafi. Unajua mtu msafi hata akiwa na shati moja utajua huyu mtu ni msafi. Mtu mchafu hata akiwa na manguo 50 utajua huyu mtu ni mchafu. Si ni kweli ama ni uongo? Mtu msafi hata akiwa na shati moja anapiganga pasi, unaona yenyewe imeraruka wakora, lakini ni jamani msafi. Ni sawa na hii siasa tunafanya. Huyu William Ruto amekuja na bottom up, amekuja na maneno ya sokoni, anajenga sokoni 400 saa hii. Ila alisema bottom up mama mboga. Unajua watu wanakuja ati mama mboga atembelewe sijui afanywe nini. Mama mboga ni yeye kujengea soko yenye iko na toilet, iko na mahali pa kupumzika, iko na cool, mahali pa kuweka chakula haiwezi kakauka. Hiyo ndio bottom up ya mama mboga. Tunakuja maneno ya SHA. Kuna watu wanapinga SHA mpaka saa hii. Yaani mimi nilisema tusiongelee SHA, SHA yenyewe itajiongelea. Kwa sababu ile NSSF watu walikuwa wanaiba pesa. Wale wakora wa hospitali. Mtu anafanya surgery moja, anaandika surgery 10. Lakini hii ni wewe na kompyuta. Hii SHA ni wewe na kompyuta. Unafinya hapo inakwambia itakulipia pesa fulani. Inaenda na inalipa saa hiyo. Si ni kweli? So hivi tu hii maneno mengine yote siasa duni tuache. Na ndio Bishop, unajua hata kiongozi wa hapa Kalonzo Musyoka tunamheshimu sana, na mimi najua ni mtu ya kanisa, lakini sasa sasa kwa siasa yake yote amekutana na wakora this time. Anatembea na mtu mwingine ajui mbele wala nyuma, kazi yake ni matusi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Eh? Alikuwa naibu wa rais, alienda hapa. Alikuwa naibu wa rais, alikuja hapa akasema nyinyi kura yenu ni kidogo, sijui haijai nini. Lakini juzi nimesikia anasema ati Kalonzo ni kasini yake. Hey, wakora wako hii town. Wakati alipewa uongozi kuwa naibu wa rais, alinunua hoteli 5. Anionyeshe mimi leo niko na kwa uongozi miaka 12. Tembea kule kwangu. Tembea kwa nchi zingine, nakwambia nimefanya hii, nimejenga kanisa hii, nimejenga hii, nimejenga ile. Ule mtu atuambie hata Madina peke yake kama amejenga choo. Eh? Choo kama amejenga. Mimi leo nimekuja hapa. Nimesuluhisha maneno ya kompyuta. Nitaenda kusuluhisha maneno ya maji. Nimelipia watoto wenye fees kidogo. Nitanunulia watoto mkate kama sijaenda. Nitahakikisha hiyo maneno ya basi tutafika mahali lazima tununue basi. Sasa ule kazi yake ni kuzunguka. Nilikuwa naona juzi nikifanya empowerment kule kwangu chama. Amepiga kelele kweli, anasema ati wewe unaona huyo William Ruto ehe, ikiwa kwao, yani mtu wa fitina. Na wacha niwaambie watu wa Ukambani, ukiona kiongozi anakosana na watu 5, 10 kila siku, ujue makosa si ya hiyo watu, makosa ni huyo kiongozi. Ukiona kiongozi anasimama kila siku, kazi yake ni kutusi mjumbe. Mimi nimekuja hapa kwenu, mjumbe wa hapa ni wa Wiper. Umesikia nitamtusi? Kwa sababu ninamheshimu. Nyinyi ndio mliomchagua. Lakini yule anasimama kila mahali, akifika hapa kwa Kawaya anatusi Kawaya. Atafika hapa atusi huyu. Afike pale na hawaji hata kuku. Eh? Anaongea maneno chafu inatoka kwa mdomo yake. Kila siku nataka uangalie mtandao. Wewe umepewa ambao umekuwa naibu wa rais, umeshindwa kuchunga kiti. Sasa wewe uko opposition. Mimi nilikuwa nataka niwaombe nyinyi Wakamba, mwache kupotea kila siku. Miaka inaenda. Mwache kupotea. Ule Kalonzo tutamuongelesha. Tulijaribu kumuongelesha tushikane, akapiga kona. Lakini this time mtuombee Mungu atusikize ili tutembee na yeye. Hawaje kutembea na mtu aendi nowhere. Sasa ule mtu wa nusu tamu, mtu impeach, anaenda wapi? Kila siku anaongea matope. Hata leo ukifungua simu yako utaona vitu anaongea. Hawezi ongea mambo ya maendeleo. Hawezi mama akasema atasomesha mtoto. Hawezi akasema nitasimama nijenge kanisa. Hawezi akasema nasimama nijenge shule. Hawezi akasema nitachangia kwa basi kama hii. Angekuwa amesimama pale sasa na matusi mingi. Kazi yake, ajenda yake kuanzia asubuhi mpaka jioni, Kasongo aende nyumbani. Kasongo ni one time ama sio one time. Yaani ajenda yake ni William Ruto. Sasa wewe ajenda yako ukitembeanga kama ni wewe uko kwa kanisa na ajenda unaenda kanisani alafu ajenda yako ni pastor. Kazi yako ni kupiga tu pastor, ndio unajua huyu pastor hata alivaa ni suti imeinama kidogo. Kesho unasema unajua hiyo pastor, uliona hiyo viatu nyingine hafanani na hiyo nyingine. Eh?
Sasa ule jamaa kazi yake ni kushika watu. Mimi nataka niwaombe nyinyi watu wa Ukambani, mtukubalie na muombe Kalonzo tufanye kazi na yeye. Uongozi sio lazima ukalie kiti. Uongozi mnakaa chini, unasema mimi kama Stephen Kalonzo Musyoka nimekubali tufanye kazi na hii serikali, ama nimekubali kuona na ule Ruto. Mimi katika Ukambani, shida yetu ni maji, shida yetu ni barabara, shida yetu ni mashule, itatuliwe. Kwa sababu sasa mimi niwaulize, hata nyinyi mkikaa tu mzuri hivi, eh? Mkikaa tu na mtu pime pime hivi nyinyi watu wa Ukambani. Kalonzo alikuwepo na Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, serikali yote na ile watu wengine wote. Lakini Mungu alitujalia tukapata serikali. Sasa mimi nikuulize, huyu wa Munyoro tumefukuza yeye kutoka kwa kiti, ashikana na Kalonzo. Hata sisi tukifunga macho wanaweza kutushinda? Hata ukifunga tu macho hivi, yani ukae tu hivi, watatushinda wakipigia wapi? Ni vizuri tuambiane ukweli. Unajua, ukweli ni mzuri. Si narudi hapa after election. Kama hii barabara imeisha. Kama ball maji imefika. Kama nimekuja na kompyuta itakuwa hapa. So mtakuwa mnanikumbuka mnasema ule jamaa alikuja akatufanyia 1 2 3. Na ile ule mtu wa Munyoro kuna kitu anaweza kumbuka kwa hii dunia. Si ni matusi tu. Kuanzia asubuhi mpaka jioni. So mimi nataka niwaombe mtukubalie tufanye kazi pamoja. Kabla sikuja hapa, niliongea na mjumbe wenu na akaniambia karibu sana. Ukifika hapo ni wasalamie. Mnakubali salamu yake? Si ndio? Mimi asubuhi, unajua mimi ni mtu ya mkono ya chini kabisa kwa wote. Lakini mimi ni mtu najikasa, si ndio hiyo? Niliongea na rais jana usiku. Akaniambia alikuwa anafaa kuja hapa kwenu. Lakini sasa Kipchumba amemwambia pia ako na kazi. Kwa sababu unaenda huko peleka salamu zetu. Mtapokea salamu zetu. Mnapokea salamu ya rais. Mnakaribisha mchango yake ya basi. Kabisa. Ya mwisho. Mimi niwaulize ninyi watu wa Ukambani. Bei ya mafuta ilikuwa pesa ngapi tukiingia kwa serikali? Ilikuwa 217. Leo ni 200, ni 180 na nini? Na 76. Na wale wanasema tu hakuna kitu kimefanyika. Fertilizer ilikuwa shilingi 7,000. Leo ni shilingi 2,500. Na ndio chakula imekuja chini. Dola ilikuwa 160. Sasa ni 128. Kwa chini ya mwaka ngapi? Mwaka mbili. Ile pesa tulichukua, tuliwalikata ile housing levy pamoja na walimu wetu hapa, hata sisi wote tumekatwa. Ile kitu nilisikia walimu wakisema kwanza walimu, unajua walimu kwa kijiji yote hawa ndio wanatumianga pesa yao vizuri. Ukitembea katika taifa la Kenya, ukienda upate kwa vile yuko nyumba imejengwa vizuri, utasikia ni ya mwalimu fulani, ni ya mwalimu fulani. So hao walimu walisema tumekubali mkate hii pesa, lakini isiibiwe. Sio ni ukweli? Ukiona saa hii kila kaunti manyumba inamea. Unajua kuna kitu huwezi ficha. Eh? Unaweza ficha mimba? Zinaonekana. Kama namna gani? Unasikia hawa wanapiga kelele, oh sijui nini sijui nini, lakini manyumba kila siku inafanya nini? Inapanda. Tumeanza kufungua ya kwanza. So mimi nataka niwaombe kwa heshima kubwa. Sisi wote tuungane, tuko wa Kenya. Tushikane. Huyu bishop amefanya urafiki na rais, amefanya urafiki na Murkomen. Sasa leo mimi nimefika hapa nimekuwa rafiki yake. Ni baraka sio baraka? Si ni baraka? Kama namna gani? Wangapi wanasema tufanye kazi pamoja? Wangapi wanasema tufanye kazi pamoja? Nyinyi wote. Mimi nataka nishukuru sana kwa sababu bado niko na kazi mingi kule mbele. Nyinyi wanafunzi, mheshimu wazazi wenu, mheshimu walimu wenu. Hiyo ndio itakusaidia wewe as a person. Haiwezi kusaidia mkiwa group, itakusaidia wewe as a person. Na msome kwa bidii. Na nimeona vile mnakaa mko sawa sana. Nimesikia wimbo umeimba hapa, nimeona wale vijana watatu hapa, yani walimu wenu nataka niwape pongezi. Pongezi sana kwa kazi nzuri mnafanya kwa wanafunzi. Na nimeuliza wanafunzi, wakaniambia wanafunzi wako hapa ni wanafunzi 687. Nikauliza mwalimu mkuu, mkate moja ya wanafunzi hapa ile mkate kubwa ni pesa ngapi? Ameniambia bei. So mimi nitawacha shilingi 150,000 ya hao wanafunzi wanunue mkate ya kesho na kesho kutwa, si ndio?
Ya siku mbili ama namna gani? Si ndio mkiniona Nairobi siku ile mtakuwa university mnasema wale jamaa alitembea kwetu. Ama nyinyi hamwendi university? Mtakwama hapa area hii. Na niwaambie nyinyi wanafunzi na mnisikize. Nyinyi hapana watu wadogo sana sana. So umesoma hapa nyumbani? Unataka uolewe hapa nyumbani? Eh? Ndio mimi naambia nyinyi, si nyinyi nimeona wasichana na vijana iko ni mixed ndio? Kila mtu akae kwa laini yake. Na wewe msichana usikubali kudanganywa na mtu ni mko naye hapa tena kwambia ati ukwe boyfriend na girlfriend. Ulize yeye tutapelekana na wewe wapi? Eh? Ambie wacha tuanze tumalize masomo. Eh? Twende university. Baada ya university tuongee maneno mengine. Ama namna gani? Na mimi nataka nyinyi wasichana mkoa wakora, nyinyi wenyewe mkoa wakora. Msikubali kudanganywa na mtu ya bodaboda. Eh? Sawa sawa. Can you imagine umezaliwa hapa, umesoma primary hapa, umesoma secondary hapa. Tena mtu akudanganya tena kwa hapa ubaki hapa hata hujafika Nairobi. So utakuwa mtu mjinga sana. Sawa sawa, hata udanganyiwe London, usonge songe hata huko udanganyiwe huko London huko mbele. Kushinda udanganyiwe hapa nyumbani. Ama namna gani? Na nyinyi wanafunzi wasichana niwaambie kitu. Mkitaka kujua ukweli ya maisha, kaanga na hawa mama hao. Unaona hao mama wenyewe wamekaa hapo. Kuna wenye walidanganywa wakiwa primary hapa. Hapa. Uliza hawa maisha yao vile imepiga hawa. Kuna mtu alidanganywa akapata mimba akiwa primary. Kuna mwenye alidanganywa akiwa secondary. Wako tu hapa. Siku moja tafuta tafuta utapata kaa naye ulize mambo namna gani. Atakwambia vile amebeba maji. Akienda kuni, akihangaikia mtoto nyako na fulani. Wacha niwaambie, someni kwa bidii, mkuje mng'ang'ane na watu Nairobi, endeni Amerika, enda wapi, enda Dubai, basi ukirudi wa kijiji wanajua fulani amefika. Ama namna gani? Si ni kweli ni wazazi wetu. Yeah, na tuombeane na tupendane. So mimi nataka niwachie hapo. Wacha kwanza nipatie nyinyi pesa ya mkate. Sitaki alafu useme ile mtu aliongea tu.